Tayarisha mikono yako. Nataka kutayarisha mikono yako vizuri, uisugue, uipashe moto vizuri, ni kwa sababu tunaenda kubarikiwa. Nakungojea upashe mikono yako moto vizuri, uisugue, pashe moto. Nataka kumleta mtumishi wa Mungu. Uisugue vizuri, isugue vizuri. Tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu, moja, mbili, tatu. Karibu mama yetu kwenye madhabahu ili tuelekeze kwa neno lake Bwana mchana huu wa leo, kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Karibu mama.
Asante sana. Mungu awabariki sana na Mungu akawainue. Bwana asifiwe. Haleluya. Angalia mwenzako, mwambie smile.
Smile.
Haleluya.
Amen.
Angalia mwenzako kama anasmile jamani.
Tabasamu.
Hey. Bwana asifiwe.
Amen.
Huwezi haki kuniangalia hivyo na hiyo macho. Niangalie na macho ya kusmile.
Yes.
Haleluya. No mwĩre atĩrĩrĩ, haha tũrĩ tiho.
Amen. Tiho tũthiaga, haha tũrĩ tithuĩ othe twanjĩtie, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa
Haha tiho. No gũthiĩ tũrathiĩ nginya. Wewe fanya hivi, no gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye Ngai enda.
tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga.
Mayano.
Marurume, marurume, maya nĩ marurume, mairathimo mbura ĩrĩ hakuhĩ.
Mayano. Kakaka mayano marurume mairathimo mbura ĩ hakuhĩ. Wewe.
Wewe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sitaki niendelee sana. Leo tuko na mtumishi wa Mungu, anaitwa Mchungaji Magdaline, ametokea Mombasa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nimekuwa naye kutoka Thursday. Bwana asifiwe. Na amekuwa wa baraka. Nilikuwa nataka nipatie 25 minutes, maana masaa imesonga sana. Dakika 20 na ngapi? Na tano. Haleluya. I drop ujumbe ambao Mungu maybe ameweka ndani yake. Akimalizia anirudishie. Bwana asifiwe. Na mimi nikugonge nini?
Amen. Power.
Na kugonga kama power kweli. Bwana asifiwe. Na mimi nichukue nafasi tuendelee, si ndio? Ndio tumalizie. Masaa imesonga ni kweli, lakini tutafanya haraka kidogo, usilalamike. Angalia mwenzako mwambie leo ni siku ya kushukuru, usilalamike. Bwana apewe sifa. Si ni siku ya kushukuru? Usilalamike, si ndio? Lakini hata hivyo sitachukua nafasi, hatachukua nafasi kubwa. Ninajua ni mtu ako na knowledge ya Mungu, atachukua wakati wake vizuri na ataupima vizuri. Hallelujah. After that atanirudishia chombo na mimi niendelee, tumalizane, na najua Mungu atatenda mema. Amen. Bado niko na neno lako, bado niko na neno la Bwana asifiwe. Si mimi ni mchungaji wako, tena ni mama yako, tena ni nani wako? Unaona kama nani? Bwana asifiwe. Venye unanijuaga tu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu ni mwema na nimeona Mungu kwa wiki hiyo yote. Ninashukuru si hata madhabahu inaendelea ikipambika. Bwana asifiwe. Sasa hivi imewekwa hii na ikiwekwa tiles mpaka inakaa kubwa I see. Kumbe hata ilikuwa na mteremko huko sikujua. Bwana asifiwe. Sasa imekuwa flat, naona ule mtu ako nyuma kidogo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata hivyo hii ubali ni Mungu ametuleta. Bwana asifiwe. Na tutaendelea kwa sababu Mungu wetu ako nayo. Amen. Shetani apende asipende. Ndimwiraga kuri andu matendaga maendeleo nyũmba-inĩ ya Ngai. The more munabarikiwa
The more wengi wanaongea.
na ti kwenda kwao, ni kwenda kwako mama. Mwĩre mwenzako ni kwenda kwako mama. Amen. Lakini na sisi tunasema haturudi nyuma, tunasonga mbele nginya tukinye ũrĩa Ngai endaga. Amen. Kwanza ninafikiri huu mwaka unakuja, kuna watu hapa watainuliwa na Mungu. Wengine wakivutwa, wengine wanasongeshwa.
Amen.
Amen. Wengine wakivutwa, wengine wanafanyaje? Ndimwĩraga nyũngũ ya Ngai ndĩagaga. Bwana asifiwe. Ũngĩciria we nĩwe ũteng'ũraga nyũngũ ya Ngai, Ngai kũrĩ na ũngĩ arathondeka mũteng'ũri.
Unapofikiria ni wewe utakayetoa nyungu ya moto, Mungu anasababisha mwingine wa kuitoa kwa moto.
Oh, umetaũra. Haleluya.
Amen.
Muulize mwenzako, wewe no ũtware Ngai hathara kweli? Hauwezi peleka Mungu hasara, ni kweli.
Kabisa.
Kwa hivyo kama ni kufanya kazi ufanye kwa bidii, na kama ni utakatifu kae kwa bidii. Haleluya. Na kama ni kutoka utoke kwa bidii.
Amen.
Yote inaendaka hivyo. Amen. Kwa hivyo tayarisha mikono yako tukaribishe mtumishi wa Mungu from Mombasa. Haleluya.
Ni mzuri na ako na Mungu. Bwana asifiwe. Karibu mchungaji na ubarikiwe. Haleluya. Karibu kwa altar, tunakupenda sana. Wewe ni Mungu, mtu wa baraka. Amen. Chukua muda wako na Mungu akubariki.
Haleluya. Mpe Yesu makofi mazuri. Na wa vyombo unipe tu sauti nzuri niweze kujisikia nikiwa nyumbani. Haleluya. Hebu nisaidie kusalimia jirani yako, muulize wewe ni fresh au kilalo? Unajua fresh ni gani eh? Ile imetoka shambani. Sasa muulize tena, wewe ni fresh au ni kilalo? Anasemaje? Kilalo. Kilalo. Haleluya. Salimie tena, mwambie nabii mke anakusalimia. Na ushangilie Yesu kwa sababu yeye ni mwema. Nataka nizungumze kwa muda mfupi ambao nimepewa. Naitwa Mchungaji Magdaline Kariuki, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Lakini Bwana ameniita kwenye meza ya kinabii, wanafanya kazi na neema inatosha. Haleluya. Nataka kwa sababu muda huo ni mfupi na ninaheshimu mafuta. Hapo nimefika, nimefadhiliwa kwa ajili ya kuheshimu mafuta. Kwa hivyo ninataka nizungumze, sijui nihubiri, lakini hizo dakika chache sana mama, yaani hizo dakika ni chache. Sijui nitapata msomaji mzuri wa Kiswahili atakayenisaidia kusoma Kiswahili. Haleluya. Kabla sijahubiri ninaomba nisomewe neno katika kitabu cha Proverbs 25:25 ama kitabu cha Mithali 25 mstari wa 25. Nataka nikupatie mambo machache na huyo msomaji afanye upesi, maana ninaomba msomaji ndiposa niweze kwenda haraka na Mungu atatubariki. 25 25. Nipate mwingine kama kunaye msomaji atakayenisomea kwa haraka ndiposa niweze kutumia muda wangu vizuri. Mithali 25 25.
Inasema, kama vile maji ya baridi kwa mtu mwenye kiu, ndivyo ilivyo habari njema itokayo katika nchi ya mbali.
Ndiyo. Ndiyo. Haleluya. Mungu amenituma kutoka Mombasa. Na Biblia inasema ujumbe utokao mbali ni kama maji baridi kwa mtu aliye na kiu. Sasa huu ujumbe kwa dakika hizi chache ufanyike kama maji baridi kwa mtu ana kiu. Haleluya, haleluya. Sasa dakika chache hizo sana, lakini tajaribu kujibanabana.
Amen.
Ninataka nizungumze kitu kidogo kwa sababu sasa siwezi kuhubiri kwa hizo, lakini nataka nitumie muda wangu kwa kufunza kitu kinaitwa habari ya mamlaka ama kuheshimu mamlaka. Nataka nizungumze kuhusu kitu kinaitwa mamlaka ama authority.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maisha ya huduma kuna mpangilio wa Mungu. Mungu ni Mungu wa mpangilio. He is a God of order. Anaitwa Mungu wa utaratibu. Na Mungu ana hierarchy. Mbinguni anatawala akiwa Mungu wa miungu, Baba muweza. Kuna hierarchy kutoka kwake kwenda kwa malaika, wakuu kwa wadogo, wazee 24. Kuna hierarchy. Haleluya. Na inapokuja kwenye huduma kuna kitu kinaitwa utaratibu.
Amen.
Na Mungu ameweka utaratibu kwa wakubwa na wadogo kulingana kwa ile neema amewapatia. Na mwanadamu anafadhiliwa kwa kutii mamlaka.
Amen.
Oda ikitoka kwa rais haiwezi kufikia yule mwanajeshi ako Somalia hivi hivi. Itatoka kama ni kwa general, major general, iende kwa major. Haleluya, iende kwa sergeant, iende kwa KDF.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo hivyo ndivyo katika ulimwengu wa kiroho tunafanya. Na leo ninataka nigusie kitu kinaitwa habari ya kuheshimu mamlaka. Haleluya.
Amen.
Kile kitu kitatusaidia na ndiposa tuweze kupata faida kwa ile huduma tuko ndani yake ni kwa sababu ya kutii mamlaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Katika kitabu cha Hosea 12:13. Hosea 12:13. Hosea 12:13.
Na kwa nabii Bwana alimtoa Israeli katika Misri,
Kwa nabii Bwana alitoa Israeli katika Misri.
na kwa mkono wa nabii alihifadhiwa.
Na kwa mkono wa nabii alihifadhiwa.
Alihifadhiwa.
Nataka kuna mambo ambayo hayahitaji kufunga na kuomba. Ninaomba useme amina.
Amen.
Kuna mambo ambayo hayahitaji kufunga, lakini yanahitaji mamlaka yatumike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa miaka 7 ambayo nimechunga kanisa Arusha, nimekuwa Arusha for 7 years nikifanya huduma. Kuna kitu Mungu alinifunza, habari ya mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana Israeli walipotoka Misri na wakafika kwenye bahari ya Shamu, hawakuhitaji kuwekewa mikono na babu zao ama wazazi wao ndiposa wavuke ile bahari. Hawakuhitaji kufunga pale. Walihitaji nabii anyanyue fimbo, aguze maji ndiposa pawe na njia. Ndiposa wakati unaongozwa na nabii, ukisikiliza na kutii yule nabii akizungumza, unafanikiwa.
Amen.
Kuna mambo hayahitaji kufunga.
Amen.
Wanaisraeli hawakuhitaji kufunga walipofika kwenye bahari ya Shamu. Walikuwa wanahitaji mtu aliye na kinywa chenye mamlaka atamke neno, muujiza ufanyike.
Amen.
Inawezekana kuna mambo unapitia, umeng'ang'ana Karura, umeenda Ngong, Mount Horeb, umeenda milima yote, lakini haifanikiwi. Wacha nikwambie siri moja, sio kila kitu ni kufunga na kuomba.
Amen.
Kuna mambo yanahitaji mamlaka izungumze.
Amen.
Uliza jirani yako, unaheshimu mamlaka inayokuongoza?
Unaheshimu mamlaka kuongoza.
Maana kwa mkono wa nabii walitolewa Misri, na kwa mkono wa nabii wakahifadhiwa mpaka wafike na Kanaani.
Amen. Amen. Amen.
Hiyo biashara yako ukitaka ihifadhiwe, hiyo kazi yako ukitaka ihifadhiwe, hiyo ndoa yako ukitaka ihifadhiwe, lazima ujue kuheshimu nabii anayekuongoza.
Amen.
Sikia watu wakisema amina.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ninataka nikupe pointi tatu ambazo zitakusaidia habari za kuconnect na nabii. Ujumbe wa leo ninazungumza habari how to connect to a prophet. Na ninashukuru Mungu sana kwa sababu nyumba hii ni nyumba ya nabii. Na ninasikia nimebarikiwa kufika mahali hapa. How to connect to a prophet. Point number 1, ni lazima uamini nabii anayekuongoza. Katika Nyakati wa Pili 20:20. Second Chronicles 20 and verse 20. Na unisomee haraka. Ni lazima uamini nabii na uamini ujumbe anaouzungumza umetoka kwa Bwana.
Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari wa 20. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu,
Muaminini Bwana Mungu wenu. Nataka ujue kuamini ni believe.
ndivyo mtakavyodhibitika. Waaminini manabii wake.
Soma vizuri ukiwa umenyoosha maneno ndiposa ieleweke vizuri. Muaminini Mungu.
Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika.
Ndivyo mtakavyodhibitika. Kudhibitika ni establishment.
Waaminini manabii wake,
Waaminini manabii zake,
ndivyo mtakavyofanikiwa.
ndivyo mtakavyofanikiwa. Keti. Nataka nikwambie mambo mawili. Katika maisha ya mwanadamu kuna kitu kinaitwa kudhibitika Na kuna hii kitu kinaitwa kufanikiwa. Andika hilo. There is something called establishment. Another one is success. Na kuna tofauti ya kudhibitika na tofauti ya kufanikiwa. Unaweza kuwa umedhibitika wewe ni mwimbaji, lakini hujafanikiwa katika huo uimbaji. Inaweza kuwa umedhibitika wewe ni mchungaji, ni jina tu, lakini hujafanikiwa katika huo uchungaji. Unaweza kuwa umedhibitika kuwa wewe ni daktari, lakini haujafanikiwa katika udaktari. Unaweza kuwa umedhibitika, una jina kuwa wewe ni mwanabiashara, lakini haujafanikiwa kwenye biashara. Kudhibitika kunahitaji muamini Mungu kama vile unaamini, lakini kufanikiwa inahitaji uamini sauti ya nabii. Sema amina hata kama hutaki.
Amen. Amen.
Sema amina hata kama hutaki Bwana.
Amen.
Tatizo la watu wanafikiri watajiganga wenyewe, watajisaidia wenyewe. Kufanikiwa unakotafuta. Sikiliza neno linasema, muamini Mungu Bwana na wewe utadhibitika. Utasoma uwe daktari, utasoma uwe nesi, hata utakuwa mwalimu, lakini unaweza kosa hata kazi.
Amen.
Unaweza kuwa na hivyo vyeti lakini ukakosa hata chakula mezani. Umedhibitika lakini haujafanikiwa.
Amen.
Kuna mtu anataka kufanikiwa ndani ya nyumba siku ya leo?
Amen.
Kuna mtu anataka kufanikiwa ndani ya nyumba siku ya leo? Ni lazima uamini nabii na ushike unabii ndiposa udhibitike.
Amen. Amen.
Huwezi kujisaidia mwenyewe. Na Mungu anatumia nabii. Mimi napenda unabii. Haleluya.
Amen.
Mungu mwenyewe aliumba ulimwengu kwa unabii. Kuna siku tulipigwa vita sana 2013 pale Tanzania. Wanapiga marufuku wakiona bango imeandikwa nabii fulani kwenye kanisa. Sema nabii wote ni wa uongo. Mitume wote ni wa uongo. Haleluya. Mimi nilikuwa nawauliza kwenye Biblia ni wapi unaona mchungaji fulani ama fulani kaandika, yote imeandikwa na mitume na manabii.
Amen.
Sema amina.
Amen. Amen.
Haleluya. Maana kuna neema Mungu ametia katika hizi ofisi.
Amen. Amen.
Na huwezi kupinga unabii. Huwezi kupinga utume. Ni kazi ya Bwana inatenda kazi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha nikwambie kitu kuhusu mafuta. Haleluya.
Amen.
Soma katika Zaburi 105:15. Acha nikwambie kitu kuhusu mafuta. How will you be successful? Nataka ufanikiwe mwaka wa 2021. Ni vipi utafanya? Hebu nisomee hapo haraka haraka.
Zaburi 100.
Na 5:15.
Amen. Zaburi 105:15 inasema, akisema
Anza 14 tafadhali.
14 inasema, hakumwacha mtu awaonee, hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao, akisema, msiwaguse masihi wangu,
Msiwaguze masihi wangu,
wala msiwadhuru nabii zangu.
wala msiwadhuru nabii zangu. Kwa nini Mungu anasema msiwaguze masihi wangu wala nabii zangu msiwadhuru? Haleluya. Ngoja nikupe siri moja ambayo hujui. Maana kuna watu husema wakipata tatizo, yule mchungaji ni mbaya, ananiombea mabaya. Yule mchungaji yule ananiroga, anafunga. Hapana, wacha nikwambie siri moja ambayo Mungu alinifunza miaka kadhaa imepita. Wakati unanena kinyume, kama ule unabii ulikuwa unatoka hapa, kinyume na mafuta yanayokuongoza. Hata mimi na watu naongoza na najua uchungu wa mafuta. Haleluya.
Amen.
Haikuwa rahisi mimi kuitwa nikiwa msichana mdogo, nimetoka shule na kusimama, na tumezoea wachungaji ni wanaume wanapambana. Changamoto ni mingi, vita ni mingi, na Mungu amekutuma ukafanye kazi yake. Mungu amekutuma uongoze watu. Haikuwa rahisi. Ninajua gharama ya mafuta. Na Mungu akikupa mafuta, kwa nini hapa anasema msiwaguze masihi wangu wala nabii zangu msiwadhuru?
Amen.
Mafuta ikiwa juu ya kichwa chako hauhitaji hata kuombea watu, inajipigania yenyewe.
Amen.
Anasema usinyooshe kidole nani? Sababu sio yeye, sio Magdalena huyu amevaa gauni ya namna hiyo, sio bishop alivyovaa vile, ni mafuta ya Bwana juu yake. Haleluya.
Amen.
Mungu anaheshimu mafuta yake, maana mafuta sio ya pastor, mafuta sio ya bishop, ni ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Sasa lazima aheshimu mafuta yake.
Amen.
Akishakuchagua amekutia mafuta, hayanyoshewi kidole. Wewe utasema ni yule pastor, sio yule pastor. Kuna utukufu Bwana ametia.
Amen.
Hata kama mlilala chumba kimoja, akalala hapa, akalala na wewe ukalala hapa. Usijaribu kumzoea Bwana. Guza mtu mwambie mchungaji sio alika lako Bwana.
Mchungaji sio rika lako Bwana.
Guza mwingine mwambie mchungaji sio saizi yako wewe.
Mchungaji sio saizi yako wewe.
Hata kama ni mdogo kukuliko, acha kusema mbona hana nyama wewe. Haleluya.
Amen.
Utukufu wa Mungu akiutia juu yako, unajua kujipigania.
Amen.
The minute you raise your hands na maneno ukisema imekuwa. Sikiliza, Daudi anamuona Sauli na angeweza kumwangamiza, lakini anasema siwezi kumguza masihi wa Bwana. Wacha Mungu amalizane na yeye huko huko.
Amen.
Amekwisha kukataliwa na Daudi ndiye atachukua nafasi yake. Yaani he is already rejected by God. Lakini maana hajafika kaburini, bado mafuta yako juu yake. Daudi anasema hata kama mimi nilimiminiwa mafuta nikaamua nitachukua nafasi yake, siwezi kuguza.
Amen.
Na aliposikia amefariki, huku amekataliwa na Mungu, ametenda dhambi, alihuzunika na kuomboleza.
Mm-hmm. Amen.
Haombolezi kwa sababu ya jina Sauli, mafuta ya Bwana.
Mm-hmm. Amen.
Mafuta ya Bwana.
Amen.
Mafuta ya Bwana.
Amen.
Guza mtu mwambie heshimu mafuta wewe.
Si mafuta wewe.
Guze mwingine mwambie hata kama una kitambi, heshimu mafuta wewe.
Hata kama una kitambi, heshimu mafuta wewe.
Haleluya.
Amen.
Mafuta inajua kupigana yenyewe.
Amen.
Sio lazima mtu aseme ati nikwambie utaona. Siko.
Amen.
Ukikanyanga vibaya tu inaanza, ina muscles. Inaanza kupambana.
Mm-hmm.
Wacha kuzoea Mungu. Haleluya.
Amen.
Katika kitabu utaandika, katika kitabu cha Wafalme wa Pili 4 kusoma 1 hadi 7, utaandika, utasoma nyumbani. Unapata kuna mwanamke alikuwa anadaiwa, alikuwa na deni. Na sasa hapa watoto wake wanataka kuchukuliwa walipe lile deni. Alikuwa mke wa nabii, mume wake alikuwa mwana wa nabii.
Amen.
Na kabla nimalize nitakwambia kuhusu mamlaka. They are prophets and sons of prophets. Unajua hapa Nairobi siku hizi mtu akisha ombea mtu amepona ama amenena kwa lugha ametabiri, anafungua kanisa, ashakuwa nabii mchungaji. Kuna karama na kuna ofisi. Kuna wito na kuna nini? Kuna karama. Karama haiwezi kuongoza. There is authority to command people. Na kuna karama. Kutabiri hapo haijakufanya wewe kuwa mchungaji wala nabii.
Amen.
Hiyo inaitwa karama.
Kabisa.
Sasa hii nitawapata lini niwafunze kwa sababu haleluya.
Amen.
Hebu soma Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza, haleluya, 12 kuanzia 4 hadi 11.
Amen.
Hebu soma kwanza hii, ngoja hii nikwambia karama. Maana sababu ya watu wengi kunyoshea watumishi wa Bwana vidole ni kwa sababu wanaona ni kama wao. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ni sawa mwanafunzi kuwa mwalimu. Haleluya.
Amen.
Lakini hawezi kumzidi.
Amen.
Hujasoma? Hebu soma, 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 soma haraka.
Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho, sitaki mkose kufahamu.
Unamumunya maneno ama ni maiki imekaa vibaya? Hebu nyosha moja kwa moja.
Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho, sitaki mkose kufahamu.
Basi ndugu zangu, Sitaki mkose kufahamu.
Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa, mlichukuliwa kufuata sanamu zisizoonekana.
Umeanza mstari wa 4.
Sorry.
Sasa si unaona?
Basi mstari wa 4. Basi pana tofauti za karama,
Sikiliza, pana tofauti za karama, gift. Gift.
bali Roho ni yeye yule.
Bali Roho ni yeye yule. Kisi karama ni zipi? Endelea kusoma.
Tena pana tofauti za huduma,
Pana tofauti za huduma. Kuna karama, kuna huduma.
na Bwana ni yeye yule.
Bwana ni yule yule.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi,
Pana tofauti za kutenda kazi,
bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Basi haleluya.
Amen.
Kuna huyu ni shemasi kanisani, kuna huyu anafagia kanisa. Wote wanaitwa workers in the church, ni watendakazi, ni watumishi wa Bwana. Kuna tofauti za utendakazi. Huwezi fanya vile bila wito. Sio wote wanaweza kufanya ile, wengine wataona wanaonewa. Endelea kusoma.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Lakini kila mmoja amepewa ufunuo wa Roho kufaidiana. Maana yake karama ya uponyaji haijazidi ya unabii, ya unabii haijazidi ya word of knowledge, ya word of knowledge haijazidi ya wisdom. Zote zimepeanwa wafaidiane. Wewe uliye na hii usaidie huyu asiye na hii, wewe uliye na hii usaidie huyu asiye na hii.
Amen.
Lakini karama hazijapeanwa zikandamizana.
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima,
Neno la hekima, which is word of wisdom.
na mwingine neno la maarifa,
Neno la maarifa, word of knowledge.
apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule.
Mwingine imani kama ingine ya mama. Mama ana ingine imani ya lori kali, sio ya taksi. Ni karama. Nasema ni hii nataka na imekwisha. Wewe unabaki ukitetemeka, Ni karama.
Amen. Amen.
Kiomba unasikia kama haipenyi, mwambie mama, si uniaminie hapa. Niaminie hapa.
Amen.
Itatendeka.
Amen.
Endelea.
Na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja.
Mwingine karama za kuponya, unaombea watu wenye virusi, wenye sio lazima uwe mchungaji, unaweza kuwa muumini. Kuombea mtu kapona haujafanyika mchungaji bwana, usifungue kanisa litayumba tu.
Na mwingine matendo ya miujiza.
Mwingine matendo ya miujiza.
Na mwingine unabii.
Mwingine unabii. Hizo ni nini? Karama.
Na mwingine kupambanua roho.
Kupambanua roho, kuona. Unasema yule ni devil yule anatuchezea pale.
Mwingine aina za lugha.
Mwingine aina za lugha. Na hizi sio lugha zile tunaomba nazo raba boshan, hizi ni za unabii. Kama vile mtu anatabiri katika lugha na mwingine anatafsiri.
Na mwingine tafsiri za lugha.
Na mwingine tafsiri za lugha, na unaweza pewa zote, unanena unatafsiri ama kimoja.
Lakini kazi hizi zote
Lakini kazi hizi zote
huzitenda Roho huyo mmoja.
huyu roho moja ndiye amewapatia watendakazi wake. Ngoja, soma sasa kitabu cha Waefeso 4:11. Nikutofautie kati ya ofisi na karama. Maana hapa ndipo tatizo linakuja, kutoheshimu mafuta. Kutabiri haijakufanya wewe uwe nabii. Ni karama. Umetumika katika karama kwa muda ule.
Amen.
Lakini kuna mtu anasema na manabii 50 kanisani. Kanisa haliwezi kuwa na manabii 50, wafanye kazi gani? Ni waumini tu wa kawaida, lakini wana karama ya kinabii. Na ni lazima utii na uheshimu mamlaka hata kama unatabiri. Ni karama umepewa kwa bure. Soma Efeso 4:11.
Waefeso 4:11. Naye alitoa wengine kuwa mitume,
Hizi ni ofisi. Wengi alitoa wengine kuwa mitume. Hawa mitume wana establish the work of God. Wanaenda wanazaa hakikuwepo kinakuwa.
na wengine kuwa manabii,
Wengine kuwa manabii. Hizi ni ofisi kama ile nafanya ya unabii, kuvunja madhabahu na kupanda madhabahu. Ya pili, ya tatu.
na wengine kuwa wainjilisti,
Wengine ni wainjilisti katika ofisi, hizo ni ofisi. Wengine nani?
na
Wachungaji na walimu. Haleluya.
Amen.
Keti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna ofisi, na hizi ofisi katika Waefeso 4:11 zinatawala karama.
Amen.
Maana ofisi it is to give commands. Lakini karama inatabiriwa. Umeabudu, umesifu, Roho wa Mungu amebubujika ndani yako, unaanza kutabiri, unaanza kutenda. Hiyo haijakufanya wewe kuwa nabii. Na ni lazima hizi ofisi tano ndio zinaongoza waumini wenye karama. Ni lazima utii. Kuna nabii ambaye ni wa ofisi, anaitwa prophet in office, apostle in office, evangelist in office, pastor in office, teacher in office. Sasa nabii mwenye ofisi hahitaji kuabudu na kusifu na kurukaruka ndio roho ashuke aanze kutabiri. Akikutana tu naye anakuambia Bwana akupanulie mipaka, inapanuka tu. Ametiwa mamlaka ya kufanya hivyo.
Amen.
Hiyo ndio inaitwa ofisi. Haleluya.
Amen.
Nabii akisimama hapa akwambie mwaka wa 2021 upate mtoto, hata kama ukusema amina, unapokea.
Amen.
Nabii ametiwa mamlaka to prophesy na iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiposa uconnect na hiyo ambayo anafanya Ni lazima ujue taratibu za kutii haya mamlaka.
Amen. Amen.
Hatutii mamlaka kwa mdomo, tunatii kwa matendo. Haleluya.
Amen.
Sasa huyu mwanamke alikuwa mwana wa nabii. Mwanamke ameolewa na a son of a prophet. Huyu kijana alikufa na ni nabii akaacha deni. Kwa nini? Watu hawakumfadhili. Anaachilia nabii, nabii anatabiri, anafanya kazi yake, anaendelea kukopa. Nabii anapaswa ale na anywe kwa kazi anayofanya.
Amen.
Sio anaenda na slippers na unaona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawakumfadhili nabii, ndio maana aliacha deni. Na mimi nasema siwezi kuachia mwanangu deni, mimi siwezi. Hiyo kazi sitofanya. Haleluya.
Amen.
So watoto wanachukuliwa. Alipoenda kwa Elisha, Elisha hakumuombea wala hakumwambia funga siku 7, alitamka maneno.
Amen.
Anamuuliza mwanamke, una nini kwako?
Amen.
Tazama mamlaka ya hawa watu unazoea.
Mamlaka.
Si una nabii anakuongoza? Una nini? Chupa ya mafuta kidogo. Akaambiwa kateke vyombo kijijini.
Amen.
Hata ukiweza kwenda Amerika weka, unamimina mafuta. Alikuwa anamimina na mafuta ilikuwa kidogo, inajaa, anamimina nyingine. Pale vyombo vilifika mwisho, ndipo mafuta ilikatika.
Amen.
Wacha nikwambie kitu. Neema unayoitaka inakuja kwako by your power of bringing together vessels.
Amen.
Unaweza kuleta vyombo pamoja vingapi? Haleluya.
Amen.
Hii angeweza kuokota vyombo hata nchi jirani, mafuta yangetiririka hata siku 3. Pale chombo kilifika mwisho, ndio mafuta ilikatika.
Amen. Amen.
So, neema ambayo mtumishi wa Mungu amepewa inakatika pale ambapo vyombo vyako navyo vinakatika.
Amen.
Imani yake ilifika vyombo labda 10. Imani yako iko wapi? Kuna mtu anaamini nikiombewa ni baiskeli, mwingine ni Range Rover, mwingine ni hii vessel. Yeah?
Amen.
The power of bringing together vessels. Umeleta vyombo vingapi leo? Maana kuna ibada ya nabii ya kinabii inakuja hapa baadaye. How many vessels have you assembled? How many vessels have you brought together? Sasa unataka neema, unataka baraka. The power of bringing together vessels ndio itakusukuma mwaka wa 2021 kwa imani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alitamka ikatendeka. Kuna mambo mengine you don't have to struggle. Huyu mwanamke anawezekana alifunga, aliomba, alifanya mambo mengi, lakini akaona haiwezekani. Anahitaji nabii kwenye maisha yake atamke neno.
Amen.
Kufadhiliwa unahitaji nabii.
Amen.
Kufika mahali unataka ufike unahitaji nabii.
Amen.
Kuinuliwa unapohitaji unahitaji nabii.
Amen.
Maana nabii ni sauti ya Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Elijah anaenda kwenye mji wa Sarepta baada ya kufunga mvua miaka 3. Alipofika pale anakutana na mwanamke mjane, anamwambia njoo mama unipe maji ya kunywa. Akienda akamwambia na mkate kidogo. Majibu ya mwanamke yalikuwa haya, anasema nina unga kidogo tu ambao nikipika leo nitule tufe na mwanangu. Nabii akamwambia pika kwanza mkate kidogo, fanye nini?
Nipe.
Sasa nikwambie kitu kidogo.
Amen.
Katika maisha ya yule mwanamke, kile kikapu kilikuwa na mauti ndani yake na uzima ndani yake.
Amen.
Akipatia nabii sehemu ya kwanza, uzima uingie.
Amen.
Akikula afe na mwanaye. Si anasema maisha yako yanaweza kuwa ni mauti na uzima.
Eh. Amen.
Ukifadhili nabii, uzima unaingia.
Amen.
Ukikula peke yako, unakufa peke yako.
Amen.
Ungepigia Yesu makofi.
Amen.
Maisha ya mwanadamu yana mambo mawili, kuna uzima, kuna mauti. Sasa ni hakati ya maisha yako ni utumie hekima. Mwanamke alisema nikule na mwanangu nife, na wangekula wangekufa.
Kabisa.
Hata nabii akiwa pale wangekula wamnyime, si wangekula na wafe.
Eh.
Lakini akaamua kuextend mkono, akanyooshea nabii, uzima ukaingia.
Amen.
Lile kapu la mafuta halikukauka mafuta mpaka mvua iliponyesha, na ile kapu la unga halikukauka unga mpaka mvua ikanyesha.
Amen. Amen. Oh yes. Yes.
Inawezekana kuna corona, inawezekana kuna vita, inawezekana watu wanakuwa demoted kazini, lakini ukifadhili nabii, kapu lako halitapungua mafuta, chupa yako haitapungua mafuta.
Uh-huh. Amen. Amen. Uh-huh. Amen. Amen.
Unapofadhili nabii, unaita uzima kwa maisha yako.
Uh-huh. Amina.
Ukikula peke yako unaita mauti. Mtu apigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Pointi hiyo nyingine Tunasema ni ngapi? Yeah? Ni ya tatu, eh?
Ya tatu.
Receive a prophet by giving a cup of water. Tunasema how to connect with a prophet. Ya kwanza tulisema believe a prophet. Ya pili ni obey the prophecy of a prophet. Na ya tatu ni receive a prophet by giving a cup of cold water. Katika kitabu hicho nimetaja ambacho utakipata katika Wafalme wa Pili 4 kuanzia mstari wa 8. Utapata mwanamke Mshunami. Huyu mwanamke Mshunami, hatusoma kwa ajili ya muda. Akawa anamtazama nabii akipita. Nabii Elisha anapita na Gehazi. Anaenda. Second Kings chapter number, umesema ngapi?
Chapter 4 verse 8.
Andika utasoma. Anapita na Gehazi, anaenda Samaria, anatoka sadaka, anaenda Yerusalemu, anaenda wapi kuhudumia watu. Yule mwanamke akasema huyu anakaa mtu wa Mungu. Sasa akazungumza na mume akasema tumjengee nyumba, tuweke kitanda, kinara cha taa na kiti na meza. Akitoka kwenye mitoko yake ya huduma amechoka, anakuja analala hapa. Akafadhili nabii.
Amen.
Receiving a prophet by a cup of water. Wacha nikwambie, si nabii hakaribishwi kwa mdomo mkavu. Na hiyo ndio inasumbua watu. Ukienda kule kwa waganga hawaitishi mtu matembele na sukuma wiki. Wanaitisha mtu nini?
Kuku wa black,
Kondoo. Kwanza mwingine anakuitisha kucha,
mchele gunia moja.
Nywele za makwapa za sungura, unaitisha vitu vya kutisha. Haleluya.
Amen.
Mwingine anakuitisha meno ya nyoka, meno ya dragon. Unajua anafanya hivi ndio nini? Useme mkuu, siwezi kutoa hiyo, ni ngapi? Anakuambia 500,000. Anakuambia mizimu imesema kucha za babu wako wa babu yako ako wapi? Alishaoza mifupa yake. Unasema sasa sijui kaburi lake liko wapi. Mizimu imesema ulete 100,000. Unatoa. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa nabii wakija anakuja na sukuma wiki na omena.
Uh-huh.
Haleluya.
Amen.
Angalia huyu mwanamke alivyofanya. Hata hakumuita alale pale chumbani, alitengeneza chumba. Chumba kinahitaji nini?
Amen.
Kama ni mawe, simiti, si ndio?
Uh-huh.
Kinara cha taa, ujue wakati huo kutengeneza kiti, na anakija anakula pale. Na Biblia iseme alikuwa anakula omena na ugali.
Kitanda.
Ni kuku. Chakula chenye kinanukia vizuri. Sasa pasa unaambia naomba uje uombe kwangu. Haleluya.
Amen.
Lakini akichomoka pale 200, naomba tu pia. Kama huna uwezo wa kufadhili nabii, mwache kuja uombewe hapa madhabahuni mpaka ujipange. Njoo tu hapa uombewe mpaka ujipange. Acha kucheza na mafuta ya Bwana. Haleluya. Akafadhili nabii. Let me tell you, when you preserve a prophet, the anointing preserves you.
Amen.
Ukifadhili nabii, mafuta aliyobeba inakufadhili.
Amina.
Unaweza kuwa unateseka hata kazini kwa sababu mafuta haiwezi kukutetea. Ulifadhili na nini? Sukari robo, ile ulileta ile robo. Haleluya.
Amen.
Ulifadhili na nini? Unajua wengine huwa anatoa sadaka anafinya hivi maana ni 10. Alafu ikiambiwa inua juu tuwabariki. Haleluya.
Amen.
Hata hawezi achia nafasi watu waone hapa. Inakuja hivi ni 20. Ame budget hii 200 ni chakula hiki na hiki na hiki. Haleluya.
Amen.
Let me tell you, ukibajetia Mungu, haleluya, shetani anabajetia kazi yako.
Amen.
But when you give freely, anasema tutoe kwa moyo mkunjufu, tutoe willingly, naye Mungu anahakikisha umeextend kwake na yeye ananyosha huo mkono kwako.
Amen.
Unasema na 200 ndio nakula wiki hii. Unaweza toa hiyo 200 maana hutoi kwa Bwana, unatoa kwa Mungu, hutoi kwa mwanadamu, unatoa kwa Mungu. Mungu anaamuru watu wakuletee baraka.
Amen. Amen.
Haleluya. Kitu kingine niweke sawa, maana kinasumbua watu sana.
Amen.
Mahali nilikuwa nafanya mkutano sehemu za Mbambuli, wakasema sasa tatizo yenu pastors mnakula sadaka. Sisi hatuli sadaka, ni posho letu tunapewa na Mungu. Na ukiwa na mtazamo wa kutoa sadaka kwa pastor, hauwezi kubarikiwa. You come to the altar. Hii madhabahu sio ya nabii.
Madhabahu sio bishop, ni ya Mungu. Amejengea Mungu hii. Na hawezi beba apeleke kwake. So the minute you give an offering, unapatia Mungu.
Amen.
Alafu yeye ndiye atakabidhi mtumishi wake apendavyo.
Amen.
Hata anaweza mwambia kwa hiyo sadaka fanya kitu fulani, bariki mtu fulani. Ukiwa na perspective na motive unatoa kwa pastor, hauwezi ukafanikiwa.
Amen.
Ndiposa anasema leteni zaka kamili kwa nyumba yangu, kamili bila kutoa hata shilingi. Akisema hivyo maana yake sio kwa sababu naleta kwa pastor. Pastor ni mwakilishi wa Bwana, anapokea kwa niaba ya Bwana. Ndiposa ametiwa mafuta yake.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So when you do it, unafanya kwa pastor, huwezi ukafanikiwa.
Kabisa.
Unatoa kwa Mungu. Niliona kuna tatizo na watu wa Mungu. Nikiambia mtu hapa nibarikini, mtu ataleta 1000 kwa sababu naiona. Kwa sababu naiona. Lakini ukiambia mtu atoe sadaka atatoa 10, maana tunaweka bila kuonekana. Sasa nilifunza watu wa Arusha pale, tunaweka sadaka hapa chini. Ndiposa chini. Ndiposa watu wa Mungu wajue kuheshimu Mungu.
Amen.
You don't give to a pastor, you give to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tukaanza kusema mtu anakuja na sadaka anaweka chini. Wamasai walichanuka. Na wana hela, kule ni Wamasai wanafuga ng'ombe. Hakuna mtu hata alikuwa anatoa coins pale. Lakini wakati wote tunaficha kwa sababu wao wanajua wanatoa kwa mtu. Nilijua kuna tatizo la watu, kile kinaonekana wanataka wasifiwe na wanadamu. Na kile ambacho tunaweka ndani ya kikapu tunataka tuweke kile ambacho ni kibaya. Wacha kuletea Mungu kiwete, sadaka kiwete, sadaka kipofu. Anasema yeye anapendezwa na harufu nzuri.
Kabisa.
Kondoo yenye harufu nzuri.
Amen.
When you give a sacrifice, give the best.
Amen.
And when you give the best, expect the best.
Amen.
You give the poor, accept the poor life you can get here in Nairobi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So, nabii hawezi. Ngoja nikwambie kitu kimoja kuhusu mamlaka. Tuna bishop, reverend, pastors, tunaendelea, tuna mitume, tuna manabii. Sasa kuhusu karama ama ofisi hizi tumepewa na Mungu, kuna kitu kinaitwa spiritual authority, mamlaka ya kiroho. Na kuna watu walio na mamlaka ya kiroho makubwa sana, wanaamrisha vitu vinatendeka ajabu.
Amen.
Sasa Mungu amepanga hivyo, we call it the hierarchy. Sasa wewe ukiwa muumini huwezi kuja kwa bishop wako hapa kwa mama na dadi, unawaambia barikiwa sana.
Amen.
Hapana. You receive a prophet by a cup of water when you give. Mtu aliye na mamlaka ya kiroho zaidi yako huwezi kumbariki. Yeye ndiye anakubariki. Na leo ujue hii vitu akumwambia I bless you, bless, be blessed. Yeye ndiye anapaswa kuambia. Unakiuka mamlaka. Wewe unapaswa ukija kwa nabii unambariki na hela na sukari na maji. You can only bless a prophet or your authority or your spiritual authority by giving. Yeye anatamka maneno. So kuanzia leo nisisikie unakuja hapa kwa mama unamwambia be blessed. Unambariki kama nani? Nani anapaswa bariki mwingine? Eh? Hey, mama tumeshinda tumeosha kanisa, be blessed. Hai, hapana. Yeye ndiye anamwambia be blessed. Maana kinywa chake kina authority ambayo hauna. Wewe unasema amina.
Amen. Amen.
Ukitaka kumbariki kuja na sukari kilo unamwambia mama barikiwa na hii. Hivyo ndio tunafanya.
Amen.
Alifadhili huyu. Alipoona mama Mshunami, nabii anapita, akamjengea nyumba, akaweka kinara cha taa, akaweka meza, akaweka kiti, akamlisha. Nabii siku moja akauliza, huyo mama amenifadhili muda huu wote, ni kitu gani hana? Akamuita Gehazi ako naye, akamwambia mwite yule mama. Gehazi akasema, unajua sio alikuwa kibelembele, na alijulia wapi mama hana mtoto. Mtu alikuwa mdaku sana. Hata hakuenda kabua, mwite yule mama. Akasema, ah, yule mama hata huwa hana mtoto na mume wake ni mzee. Nilikuwa jamaa mdaku sana, ndio hata hakuridi chochote. Mdaku kabisa. Kabua, oh, mama akaitwa. Akaambiwa mwakani, next year, muda kama huu utakupatia mwana.
Amen.
Mungu alimbariki na kitu ambacho hakutarajia.
Amen.
God can bless you with what you are not expecting. Kwa kuheshimu mafuta.
Amen. Amen.
When you preserve an anointing, Mungu anakubariki hata na kitu hukuwa unatarajia. When you preserve an anointing, God surprises you.
Amen. Amen.
Uliza mtu nini hiyo hauna?
Nini hauna?
Muulize ulitunza mafuta lini? Ama ni omena na sukari robo unaleta hapa.
Ulitunza mafuta lini?
Omena, sukari robo, sukuma wiki, cabbage. Muulize tena, ulitoa kondoo mwenye harufu nzuri lini ukaleta madhabahuni? Muulize tu.
Ulitoa kondoo mwenye harufu lini ukaleta madhabahuni?
Hawezi kusema kwa sababu hakumbuki. Lakini kwa mganga kule, wale walienda kwa waganga, kuna watu wamepeleka mpaka kucha na vuvu la kichwa la babu yake, akafukua kwenye kaburi kabisa. Una sweat, unaita watu, unawapatia vibarua, unawalipa 5000 wachibue vuvu la babu yako upeleke. Kwa limetoa macho hivi ndio ufanikiwe. Kwa nini usilipe hiyo gharama kwa Mungu? Unataka uone Mungu. Mganga ukienda kwake anahakikisha anakuitisha pesa alafu iwe na mashilingi juu. Kwa nini? Ukiona hata ukiwa unaota uone pesa ya mashilingi, hiyo is a lasting covenant. Hiyo pesa ikibaki kwa nyumba yake, hata ukitoa noti hiyo ni ya kukula. Haleluya.
Amen.
Hizi coins zinabaki pale, a coin haiishi na haichakai haraka. So ile maana is an everlasting covenant na yeye. Ndio watu wengine wanataabika hapa kwa sababu kuna majina yao yako kwa mganga. Unajaribu kwenda mbele inakuvuta. Tunaita point of contact. Akienda huwa anaongea tu na ile pesa. Wanjiku, Wanjiku, oka, oka, oka. Wanjiku, sukari, pressure, kichwa kikuume, tumbo, hey, so, ta. Unaanza, guy, nimeamka kichwa kinaniuma nasikia kufa. Kuna point of contact inakuita pale. Hallelujah.
Amen.
Shilingi is a point of contact. Na it has a long lasting covenant.
Amen.
So hiyo sio fedha hata ya kuzoea kumtolea Mungu. Vunja maagano kwa kitu kinaeleweka.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wewe una hela ambazo umepeleka kwa mganga, unazivuta kwa kutoa kwa Mungu, unasema zile hela zote nilitoa kwa waganga, sasa ninatoa hiyo 5,000, hiyo 10,000 to break that point of contact, iache kuniona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anakuitisha sumuni ya miaka 80 imepita. Utahangaika ajabu.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Anataka utaabike, usumbuke, ndio kuonyesha tumaini lake liko pale. Huyu Mungu anakuja anasema freely you have received, freely you have given. Unashindwa kumshukuru kwa sadaka inaeleweka. Huyo mtumishi ana sacrifice, anaomba, anakusaidia, unashindwa kumtunza.
Amen.
Leo nikwambie, ukitunza nabii, mafuta yake itakutunza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na sio kutunza kwa kumuonyesha, unakanyaga hapa mbele akiona unamletea 1,000. Mama, sio lazima ujionyeshe. Fanya kisiri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fanya vitu hata bila kusema, toa hata kanisani bila kusema. Wacha Mungu aone. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jifunze kufadhili nabii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The minute unafadhili nabii, you start the prophecy in a prophet. Yaani unafanya kama umechokonoa unabii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Una imagine nabii amekuja kwako, hata anakalia kwa gate, hajui amepokelewa, amefika, ni kwa wenyewe. Unabii unarudi ndani ya tumbo. Hata anaweza sema tu bless you na aende.
Amen.
Unachanganyikiwa, ni hapa ama ni kwa wenyewe. Unabii unamezwa. Sema wacha nipeleke kwangu. Hata mimi nahitaji kubarikiwa.
Amen.
Lakini when you receive a prophet kwa njia inayostahili, you stir up the prophecy in a prophet.
Amen.
Anaanza kutabiri tu.
Amen.
Hii ibarikiwe, hata ataongea hata na kasuku kwa nyumba, hata na sungura zitabarikiwa.
Amen.
Atabariki, abariki mpaka vikombe. Because you have done what? You have received a prophet. You have received a prophet. Umefadhili nabii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uza mtu mwambie hiyo bahasha, badilisha hiyo sadaka umeweka hapo ya 100. Na watu wameweka na 1,000. Si kuna watu wameweka sikukuu 100 na kuna 1,000. Si niwaambie tu kweli?
Yeah. Kabisa.
Wacha nikwambie mambo ya Mungu. Ukitaka upako omba sana na kufunga. Lakini ukihitaji hela, toa hela. Guza mtu mwambie unataka hela, toa hela. Mambo ya Mungu ni hivyo. Sasa kuna hata mimi nimesema nataka kununulia nabii sikukuu. Inabidi nitafute kaka sadaka kakubwa kakubwa kwa pochi yangu.
Sasa yule ametia 100 na una 1000, badilisha hiyo sadaka nikiona nikiwa hapa kabla sijatoka. Ne? Ndio hivyo unafadhili nabii. That is the protocol of God. Kuna hierarchy. Na huwezi kubariki mamlaka iliyokuzidi. You can only give, nayo ikubariki. Haleluya.
Amen.
Niruhusu nimalizie kwa dakika moja. Nataka niwaambie yale mambo yanazuia tubarikiwe, matatu tu, na naomba kijana mmoja alafu nikusaidie. Nina mambo matatu tu namalizia hapa, natoka ndani ya dakika 3 nitakuwa nimetoka. Nisomee Isaya 28:22. Nataka kumaliza ndio nabii wa Bwana aje afanye kazi yake kwa mamlaka makuu Bwana aliyompa. Isaya 28:22. Nataka nikwambie vitu vitatu vinavyozuia ubarikiwe. Na ninaomba kijana mmoja hapa aje hapa nikuonyeshe mfano vile shetani hufanya maisha ya watu.
Isaya 28
Isaya 28:22.
22.
Simama tu hapa.
Basi sasa msiwe watu wenye kudharau,
Basi sasa, sikiliza. Basi sasa msiwe watu wenye kudharau. Kudharau. Ehe.
vifungo vyenu msije vikakazwa.
Vifungo vyenu msije vikakazwa.
Maana nimesikia kwa Bwana,
Maana nimesikia kwa Bwana, Bwana wa majeshi,
Bwana wa majeshi, habari ya hukumu itakayotimizwa,
habari ya hukumu itakayotimizwa,
nayo imekusudiwa itakayoipata dunia yote pia.
nayo imekusudiwa itakayoipata dunia yote. Naomba unipatie hiyo leso yangu nikuonyeshe. Hebu angalia hawa watu. Wacha nikuonyeshe maisha ya Mkristo vile yanakuwa. Unapotoka huko unakuja kanisani, Biblia inasema vifungo vyenu visije vikakazwa. Maana yake Wakristo wanakuja wakiwa na vifungo. Sasa huyu anawezekana amekuja na kifungo kimoja. Wacha nikuonyeshe mfano. Sasa huyu mtu wa Mungu anaweza kuwa alikuja na kifungo ya kuwa hana kazi.
Amen. Amen.
Nyosha mikono yako chini. Hana nini? Na Biblia inaendelea inasemaje? Ina Isaiah 28 verse 22. Basi msiwe watu wenye kudharau.
Dharau
Vifungo vyenu msije vikafanyaje?
vikakazwa, kutaite.
Kukazwa ni kuenea, ni kuongezeka. Sasa huyu alikuja hana kazi. Anataka Mungu amfungue mpe kazi. Lakini ndani yake anadharau. Mtumishi wa Mungu akisema watu wafunge waje, ameleta watu wa Mungu nini? Watu wameambiwa simama, hata hiyo simama, keti. Hiyo kudharau tu. Wakati unazoea kudharau, vifungo vinakazwa. Kwa tafsiri ya kukazwa ni kuongezeka. Nipe leso nyingine nikuonyeshe. So huyu mtu amekuja na kifungo hiki. Alikuwa hana kazi, lakini anadharau mafuta, anadharau watumishi wa Mungu, anadharau watu wengine. Hata unaweza kuwa kiongozi lakini unadharau wengine. Sasa ukiendelea kudharau, shetani kazi yake ni kuongeza vifungo, lakini Yesu kazi yake ni kufungua kifungo. Watu wenye dharau, shetani anamchapa kifungo kingine. Wacha uone. Huyu alikuja na kifungo kimoja cha kuwa hana nini? Anaendelea kufanyaje? Anakuja kanisani anadharau. Anaendelea na ibada anadharau. Anaangalia watu wengine anaona kama hawana akili anadharau. Roho ya madharau. Shetani unapodharau, the minute vifungo vinakuja, kwa sababu tunafungulia shetani mlango. Anafungulia mlango shetani wa kumuongeza vifungo. Sasa alikuwa hana kazi, shetani anamchapa kifungo kingine kinaitwa rejection, kukataliwa. Akienda hata kutafuta hiyo kazi, watu wanaona nyati, sungura, mnyama, giant, hawaoni mtu. Lakini anakuja hivyo na sura yake tu ya nyati, ashapigwa na shetani. Lakini bado anafanyaje? Anadharau. Nipe leso nyingine. Kuna watu wamejaa vifungo. Unauliza, uko chini ya mafuta ya nabii, anazungumza maneno kwa watu inatendeka. Kwa nini haitendeki kwako? Umejaa vifungo. Anakuja na uso amekataliwa, kazi hana, uso alibadilishiwa akapewa sungura, lakini anaendelea kufanyaje? Kudharau. Anaendelea kudharau mtumishi wake, watu wengine, anachapwa na shetani kifungo kingine.
Shetani anamfunga hivyo. Anaanza kuja hapa kama mtu ambaye alizaliwa kilema. Una nini jamaa? Nasikia ni kama typhoid, malaria imenishika hapa. Mbona unatembea vile? Nilianguka na tuktuk nikaumia mguu. Anachapa kifungo gani?
Nyingine.
Kwa sababu ya dharau.
Amen.
Unaweza kuwa hata unatumikia mtumishi wa Mungu, lakini uokote ukoma kama Gehazi. Elisha alitembea na Elijah kwa sababu ya kuheshimu yale mafuta, kwa sababu ya kuheshimu yule mtumishi, kwa sababu ya kutii mamlaka, alitoka na double anointing.
Amen.
Mpaka mifupa yake akiwa amekufa kwenye kaburi inafufua, maiti inanusa inafufuka.
Amen.
Angalia yule mtu alivyokufa na upako. Gehazi aliokota ukoma na ndiye angechukua ule upako uwe mara tatu zaidi.
Amen.
Mtumishi yule alibidi hana mtu wa kugawia, alikufa nao. Si uwe mtu ambaye ni wa kuachiwa upako. Nataka mtumishi aende na upako wako wote. Haleluya.
Amen.
Sasa dharau, unamuona jamaa alivyokaa. Nipe leso nyingine, anaendelea kudharau tu. Sasa anakuja namna hiyo, lakini bado anaendelea kudharau. Umejaa kiburi. Haleluya.
Amen.
Huyo ni mama, hana kazi, familia ina tatizo, lakini dharau imemfanyaje? Anaendelea kuwa hivyo. Shetani amemchapa kifungo kingine. Ameachilia delay kwa maisha yake. Unauliza wengine kwa nini wanafanikiwa siku moja? Yeye ni kucheleweshwa tu. Haleluya.
Amen.
Kazi ya wengine imefanikiwa, walitoka single washaenda self. Wewe unahangaika, ulikuwa na wao kwenye maombi, mbona Mungu hajibu? Ni nini? Dharau. Na dharau baba yake ni kiburi. Sasa tembea ndugu yangu, tembea kwenye mafanikio yako, tembea kwenye baraka yako, tembea kwenye hiyo ndoa yako. Unaona spidi yake ilivyo? Kuna watu wanatembea hivi kwenye kazi zao in the spiritual realm. Kuna watu wanatembea, twende twende wewe, twende kaka. Kwanza huoni ushapigwa ukataliwa, shaviwa sungura kwenye, twende twende ndugu yangu, twende mtumishi wa Bwana, twende. Unanena kwa lugha rakabosatalaba, twende. Hata unabebea mtumishi kipochi, twende tu, twende twende. Unaimba hapa, umeruka kabisa, twende. Ingia kwenye hiyo hatima yako. Huyu mtu atafika lini kwenye hatima yake? Twende na utandondoka hapo, nasema utandondoka hapo, huoni wewe. Taanguka. Twende tuanguka tu wewe, shauri yako. Twende tuingie kwenye hatima yako. Usimuguze, ni kifungo. Kifungo kiko kanisani, kifungo kinaabudu. Twende kwenye hatima yako. Twende ndugu. Twende. Twende kwenye utumishi. Atafika lini? Watu washapiga mark time wako kwenye gari zao. Kuna watu wanatembea hivi. Biashara za watu zinatembea hivi. Kazi za watu zinatembea hivi. Ndoa za watu zinatembea hivi. Maisha ya watu yanatembea hivi kwa sababu ya dharau.
Dharau.
Twende uangukie watu wewe, twende twende. Ndio unakosana na kila mtu hata jirani. Na ujaribu kwenda mwendo wa kazi. Kuna hatima, kuna gari yako iko hapo. Kumeachiliwa, huyu unamuona? Unagonga miamba na mawe, unagongana na watu kila siku, unakosana na watu na kulaumu watu. Kumbe wewe ni kifungo unatembea. Roho ya madharau isiwe juu yako.
Amen.
Nasema roho ya madharau iondoke juu yako.
Amen.
Ndiposa uweze kufanikiwa.
Amen.
Madharau isipatikane kwako, wala kwa ndugu yako, wala kwa watoto wako, wala kwa maisha yako.
Amen.
Maana kama unataka kwenda mbele, ondoa madharau.
Amen.
Maana madharau itakudelay. Safari ulikuwa uende na mwaka moja, utaenda na miaka 10.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Saidie kufungua ndugu kifungo. Na kifungo kisikupate kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekwambia ni vitu vitatu. Ya pili ni shaka, kile kinazuia ubarikiwe. Ya pili ni shaka. Katika kitabu cha James 1:5-8, namalizia na ya tatu, ninamwalika nabii aweze kumalizia ibada yake. Shaka, shaka. Nisomee haraka haraka, tunasoma hilo na andiko lingine tunamaliza. Shaka.
Yakobo 1:5. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima,
Mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, apungukiwe na fedha, apungukiwe na mali, apungukiwe na utajiri, apungukiwe na chochote anataka.
Na aombe dua kwa Mungu, awapae wote,
Aombe dua kwa Mungu awapae wote Kwa ukarimu, wala hakemei, Naye atapewa.
Kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani,
Ila na aombe kwa imani,
pasipo shaka yoyote,
pasipo shaka yoyote.
Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo.
Maana shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malizia hapo.
Na kupeperushwa huku na huku.
Na kupeperushwa huku na huku. Kile kinasumbua kanisa siku hizi ni mashaka. Hauna haki na Mungu. Hauelewi kile kinasema. Mimi naheshimu unabii. Na ninajua unabii ni neno la Mungu, lazima litimie.
Amen.
Mungu akisema utapata fedha 50,000, hajakwambia ukakope. Utagoja siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Inaambia Aisha sema lakini sina. Unaenda Kenya Women. Nauliza Kenya Women wanafuata protocol gani? Unaenda ku apply loan. Umekuwa na nini?
Shaka.
Shaka. Haleluya.
Amen.
Unaolewa mwaka huu. Unaenda mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 11. Unaanza kuwatongoza wenyewe maana umeona kama hawaji. I say bro, vipi? Sitoshi boga. Sitoshi boga jamani. Haleluya.
Amen.
Mwingine anaanza kupost picha mtandao, amekaa hivi. Amekaa hivi. Amekaa hivi. Anasema I'm single.
And searching.
Sasa nani kakwambia ukajiuze ndugu yangu? Si unabii ushatoka? Umekuwa na nini?
Na shaka.
Ondoa mashaka, amini. Sasa Mungu akitamka kwa unabii hasemi ukajipiganie.
Kabisa.
Anasema umgoje, maana yeye hakimbii, hachelewi, atakuja kwa muda mwafaka.
Amen.
Kama alisema 2021 harusi inafanywa, inaweza kuwa ni 28. Unakuja kuambiwa ni wewe.
Amen.
Nasikia umetosha boga, twende twende twende.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uza jirani mwambie usiniambukize mashaka.
Usiniambukize mashaka.
Ni virusi vibaya sana hivyo. Muuguze tena mwambie ibada inakuja hapa na tabirio, usiniambukize mashaka.
Usiniambukize mashaka.
Haleluya.
Amen.
Kunaye mwenye hicho kirusi, tumalizane nacho kabla ya ibada. Kirusi cha mashaka kibaya sana kuliko hata ukimwi. Haleluya.
Amen.
Na pointi ya tatu ni kusita sita. Tumalizie Wahibrania 10:38. Tunamalizia. Wahibrania 10:38. Soma haraka, kusita sita.
Waebrania 10:38. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Napenda hii. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki haishi kwa hela.
Amen.
Mwenye haki haishi kwa mkopo. Mwenye haki haishi kwa sababu ndugu zake fulani wana kazi serikalini. Mwenye haki haishi kwa sababu ana daktari mkubwa akiumwa atapelekwa hospitali. Mwenye haki anaishi kwa imani. Haleluya.
Amen.
Mwenye haki haishi kwa kupima mia kila siku, siku wiki ya 10 ndio itoshe mpaka Friday. Unakula unaaminia Mungu kesho. Hiyo ndio inaitwa mwenye haki. Sema na sina shida na watu wa budget, lakini ingine inakukondesha bure, inakumaliza tu.
Amen.
Tuishi kwa mapenzi ya Bwana. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Tena ni mwenye haki wa Bwana. Ehe.
Naye akisita sita,
Naye akisita sita tu, maana yake achomoke kwenye mpango wa Mungu, aende kando tu. Ehe.
Roho yangu haina furaha naye.
Roho yangu haina furaha naye. Mungu anaiangalia imani. Mungu anaangalia moyo.
Amen.
Mungu anaangalia hiyo imani ulio nayo. Ukisita sita tu, ukwama, utetemeke, usheki, utoke tu, roho ya Mungu haina furaha nayo.
Amen.
Na roho ya Mungu ikikosa furaha nayo, hakuna amani kwenye maisha, hakuna pesa kwenye maisha, hakuna furaha kwenye maisha.
Amen. Amen.
Kuwa mtu wa imani.
Amina.
Simama kindete kwenye imani.
Amina.
Utaona mkono wa Bwana.
Amen.
Simama kwa miguu yako na uweke mikono pamoja. Sitaki kuombea watu kwa sababu nabii wa Bwana yuko hapa na tuna ratiba kubwa. Weka mikono juu na upige mikono mfululizo, pigia Yesu makofi. Nabii wa Bwana anapokuja, weka mikono kwa Bwana, weka mikono kwa Bwana.
Wow, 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 wow. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya. Na Biblia inasema na afundishwaye na ashike na aelewe. Haleluya.
Amen.
Na hivyo ndivyo Bwana anavyosema. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Mtumishi wa Mungu tumekupenda, mwambieni abarikiwe.
Abarikiwe.
Amen. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninajua tutakuwa na wakati mwingine tumpatie nafasi nzuri, si ndio?
Amen. Amen.
Maana kuna mafundisho ndani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ni masaa imeenda na nataka tutumie vile imebaki, na najua Mungu atatubariki, lakini tumebarikiwa kwa ujumbe ambao umetupatia siku ya leo. Na kupatia dakika moja ukae chini nisome neno moja.